Mpendwa, matumaini yangu ni kwamba humu heri wa afya popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi. Ni mimi ndugu yenu tena Imani Mcimbwa katika Siri ya Mambo Yaliyofichika. Niko hapa kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu ili kuja tena kuwapatia kipindi kingine ambacho kinahusu siri na nguvu ya imani. Mpendwa msikilizaji, naamini ni muda wa kutosha haunioni, lakini tuko, maana ni Mwenyezi Mungu anayependa na mafundisho kama haya hayawezi yakarudi nyuma, lakini tunaendelea kusonga. Na usikate moyo mpendwa msikilizaji, usikatishwe na mtu yeyote yule asikwambie mambo mengine tofauti na hayo unayoyasikia. Kwa hiyo iweni na hamu zaidi ya kusikiliza lile neno ambalo ni la kweli unalolipata kila wakati. Kuna vipindi kadhaa ambavyo vimepita, rudilia, vitakusaidia zaidi kuelewa na kuelewa. Kuna mambo mengine ambayo ulikuwa unaelewa kidogo kidogo, lakini ukirudilia pia itakusaidia. Lakini tuko hapa tena kwa mada nyingine, na naamini kwamba mafundisho ya siku ya leo, mpendwa msikilizaji, yataenda kukusaidia zaidi tena katika ile njia ambayo uko nayo, unayoendelea kuisikiliza, unayoendelea kuitembelea, unayoendelea kuifanyia kazi kama gisi Mwenyezi Mungu anavyopenda wewe ufanye. Wapendwa, mada ndiyo hiyo ya siri na nguvu ya imani. Maana tunajua kwamba katika ulimwengu huu walio wengi wanasema kwamba wanayo imani kwa sababu wanaingia katika moja aiza nyingine ya dini ambazo zinajulikana katika ulimwengu huu, na wote wanaweka imani kwa mtu, kwa kiumbe, kwa kitu fulani ambacho wanachokiabudu, wanachokiamini. Kwa hiyo na sisi kwa siku ya leo, kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu anayeniongoza kila wakati, tutaenda kuchunguza kiundani, kiumakini zaidi ni nini imani na ni nini chanzo cha imani, mpendwa msikilizaji. Na ikiwa kwelikweli wewe unajiita kwamba una imani, je, imani lako ulilo nalo, je, ni lake Mwenyezi Mungu? Ni imani ambalo linatokana kwake Mwenyezi Mungu aiza la? Maana imani inalotakiwa kuwa nalo, mpendwa unayonisikiliza, ni imani ambayo inalotoka kwake Mwenyezi Mungu, na hilo ndilo litakalokupatia uhuru, hilo ndilo litakalokupatia uweza wa kujua na kutambua mambo zaidi na siri zaidi zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaingia ndani moja kwa moja, na kabla sijaingia, jueni kwamba kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Unapochunguza Mithali hiyo ya 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Mwenyezi Mungu anaongea tena kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Kitabu hicho hicho kingine cha ambacho ni cha Yeremia 33:3 kinasema kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Wapendwa, mambo msiyoyajua kwenye kipindi hiki ni kuhusiana na siri na nguvu ya imani. Walio wengi hawajui imani ni nini, na hawajui chanzo cha imani ni kitu gani, na hawajui ni namna gani ya chanzo, aidha namna gani imani linavyozaliwa. Na ndio maana moja kwa moja nawapeleka kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza ambayo inasema hivi. Yohana wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza inasema, wapenzi. Wakati wanapoanza hapa, mpendwa wasikilizaji, wanaposema wapenzi, sio kila mtu, yaani wapendwa ni watu ambao wana imani moja, ni watu ambao wanatumaini moja, ni watu ambao wanamfuata Bwana huyu mmoja, ambao wanaanza kusema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Na simama hapa kwenye kituo, halafu tuingie ndani ya andiko hili la Yohana wa kwanza 4:1. Wapendwa, naamini kwamba walio wengi wanasema kwamba sote tunaojulikana ambao tunasema neno la Mungu kwa wakati huu, sote tunawekwa katika mstari mmoja, katika kundi moja la wale wanaoitwa kwamba sisi ni manabii wa uongo, kwamba sisi ni manabii wa siku zile za mwisho. Lakini kitu ambacho hamtakiwi kusahau ni kwamba unapojua nabii wa uongo, Hata mafundisho yake yatajulikana tu kwamba huyu ni nabii wa uongo. Lakini haya mafundisho mnayoyapata, ingawa ni nyakati za mwisho, ni kweli tuko kwenye nyakati za mwisho, Lakini mafundisho mnayoyapata hapa hauja na hamujawahi hata sehemu nyingine yote ile kuyasikia. Maana ni muda ambao umeenea, ni muda muhafaka ambao Mwenyezi Mungu amepangilia mpate kujua huu ukweli, ili uende kuwabadilisha, uende kuwahosha na yale mafundisho yote ambayo mliyapata hapo awali. Kwa hiyo maandiko katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inaanza kusema, wapenzi, msiamini kila roho. Tunaposoma haya maandiko, ni Yohana anayeongea na wale wapendwa ambao waliokubali lile neno lake Mwenyezi Mungu ambalo Kristo alilotuletea, kwamba wasiamini kila roho. Lakini wanaposema wapendwa, msiamini kila roho, ina maana kwamba kwanza, ili kuamini roho nyingine, lazima kwanza hao wapendwa walikuwa tayari wameshakuwa na roho nyingine ambayo tayari wameshaamini. Sasa hapa Yohana anakuja anasema kwamba kwa hiyo ikiwa tayari mmeshaamini, kuna neno aidha kuna roho ambayo tayari mmeshaamini, kwa hiyo si vizuri tena kuamini roho nyingine. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa kwa nini? Kwa sababu unapochunguza andiko hili inaonyesha kwamba kuna watu, kuna kundi la watu ambao wanaamini roho fulani. Sasa wakati wanapoamini neno fulani, aidha roho fulani, kwa sababu tunajua kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24 wanasema Mungu ni roho. Ndivyo wanavyosema katika. Kwa hiyo ni roho. Ikiwa wewe mpendwa msikilizaji unajiita kwamba wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, ikiwa unaamini roho yake Mwenyezi Mungu, aidha roho inayotoka kwake Mwenyezi Mungu, hapo ni vizuri. Sasa Yohana anakuambia kwamba ikiwa tayari unayo moja, si vizuri kuongeza nyingine. Na ikiwa kweli kweli utaongeza nyingine, lazima sasa ufanye nini? Uichunguze vizuri, uijaribu vizuri, ili upate kujua kweli kweli ikiwa ni ya Mungu aidha si ya Mungu. Kwa hiyo ufunuo katika andiko hili inapenda kutuonyesha kwamba unaweza kuamini kila roho itokayo kwa Mungu. Sijui kama inaeleweka. Kila roho inayotoka kwa Mwenyezi Mungu unaweza ukaiamini. Mfano malaika wake Mwenyezi Mungu, mfano Kristo, mfano kila roho yote ile ambayo unajua kwamba hii inatokana na Mungu, inatoka kwake Mwenyezi Mungu, hiyo roho unaweza kuiamini. Hilo naamini kwamba tunajua, tunalielewa vizuri. Lakini haijamalizika, lakini haijaridhisha. Maana wakati unapoiamini, kabla ya kuiamini unatakiwa kwanza kweli kweli kuichunguza ikiwa hiyo roho unayofikiri kwamba ni ya Mungu kweli kweli ni ya Mungu kweli kweli, aidha hapana. Kwa hiyo unatakiwa sasa kuichunguza hiyo roho ikiwa inatokana kwake Mwenyezi Mungu, aidha hapana. Sasa ni namna gani unavyochunguza ikiwa roho inatoka kwa Mwenyezi Mungu aidha si ya Mwenyezi Mungu? Hapa tunakutolea kwanza mfano tu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 4, ambapo ni historia ya Sauli ambaye baadaye aliitwa Paulo. Alikuwa njiani akielekea huko Damasko kuangamiza kanisa lake Mwenyezi Mungu. Na tunaposema kanisa lake Mwenyezi Mungu ni kuangamiza wale watu wanakubali neno lake Mwenyezi Mungu wa kweli. Historia mnaijua, siwezi nikawaelezea kila kitu ambacho kilitendeka. Lakini wakati alipokuwa njiani, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 4 inasema akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini wanitesa? Wapendwa, Saulo wanakuambia kwamba alisikia sauti lakini hakuona hiyo sauti ni ya nani. Hakujua hiyo sauti ni ya mtu gani. Mpendwa msikilizaji, hiyo roho iliyomwambia Sauli, Sauli, kwa nini wanitesa? Sauli hakuijua. Ingawa wengine wanaweza wakasema kwamba mbona tumesoma kwamba Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Unaposhuka kwenye mstari wa 5, wengine watasema wewe unasema kwamba hakukuwa anajua ni sauti gani, aidha ni sauti ya nani iliyokuwa ikiongea na yeye. Maana mstari wa 5 nasema, Naye Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana? Kwa hiyo walio wengi wanaposikia ni nani wewe Bwana, kwa hiyo tayari wanajua kwamba huyu jamaa Paulo aiza Saulo tayari ameshajua ni nani anayeongea na yeye. Hapana. Lakini ni kipindi cha zamani hapo awali walikuwa na tabia ya kuita yule mtu ambaye unamheshimu, aliye juu yako, aliye na mamlaka zaidi kuliko wewe, Bwana. Ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo wakati wanaposema hapa ni nani wewe Bwana, haijamaanisha kwamba Saulo tayari ameshagundua kwamba ni Kristo. Hapana. Hapa alikuwa bado hajagundua kwamba ni Kristo. Sijui kama inaeleweka. Maana angegundua na angetambua kwamba ni Kristo, asingemuuliza wewe ni nani. Sijui kama inaeleweka hilo wapendwa. Sasa, kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho alichokifanya Saulo, alichunguza. Alichunguza vizuri hiyo roho iliyomuita ikiwa ni roho ya nani. Akiuliza, ni nani wewe Bwana? Kwa hiyo moja kwa moja Saulo alitimiza lile andiko la Yohana wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza inayosema jaribuni kila roho. Hapa tayari ameweka kabisa hilo andiko katika kazi, amelijaribu. Hiyo ni namna moja aidha nyingine ya kujaribu roho. Tunashuka sasa kwenye mstari wa 5. Naye Sauli akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, mimi ni Kristo ambaye wewe unamtesa. Wapendwa, Saulo alipotambua kwamba ni Kristo, alipotambua kwamba ni mwalimu, maana alichanganyikiwa wakati aliposikia sauti hiyo ya mwalimu ikimuita. Ni sauti ambayo ilikuwa ngeni kwake. Hakuwa anaizoea sauti, maana yeye alikuwa akizoea sauti zingine ambazo zilikuwa zikimwambia na kumtuma kwenda kufanya vitu ambavyo si vizuri. Maana wakati Saulo alipokuwa bado katika hiyo ulimwengu, aidha huu ulimwengu wa dhambi, aidha alipokuwa katika hiyo jumuiya ya Wayahudi Mafarisayo, alifikiri kwamba yuko katika njia ya kweli. Alichokuwa akikitenda, alifikiri kwamba alikuwa anakitenda kisahihi. Na wakati alipokuwa akifanya hivyo, ujue kwamba pia alikuwa akiambiwa, alikuwa akiitwa, akiambiwa fanya hivi, na yeye anasikia sauti. Lakini aliyoisikia hiyo sauti, akaona kwamba ni sauti ambayo iko tofauti, sio sauti ambayo ameizoea kila wakati kuisikia. Na ndio maana akauliza, wewe ni nani Bwana? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo ili kuongelea kwanza imani, ili kuongelea mambo mengi, lazima kwanza uchunguze kwanza. Wanakuambia usiongeze. Ikiwa una imani fulani, aidha kuna roho fulani ambayo unaiamini, wanakuambia usiongeze. Lakini ikiwa utaiongeza, unatakiwa sasa kuichunguza ikiwa inatokana kwa Mungu aidha hapana. Maana ya Mungu, roho ya Mungu ni ya Mungu tu. Hilo lieleweke vizuri. Yote niliyoongea kuanzia mwanzo ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie ndani ya ujumbe kamili. Nawapeleka kwenye kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 mstari wa kwanza ambaye inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika. Hapa tunaenda kuangalia namna gani wanavyosema kuhusu imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nasimama hapa wapendwa, halafu tuingie ndani. Wapendwa, unaposoma andiko hili, walio wengi wanaelewa, lakini wengine wanachanganyikiwa pia. Na wengi wanasema andiko hili kwamba ni imani tu, unapoamini tu kitu na kila kitu kinakuwa hivyo hivyo, lakini hawajui ni namna gani hilo imani inavyozaliwa, asili, chanzo ni nini zaidi sana. Kwa hiyo unapochunguza vizuri, unaposoma, baadhi wanaelewa na wengine hawaelewe vizuri, lakini wengi wanasema kwamba hakika tunajua ni namna gani Waebrania 11:1 inavyoongea, lakini tutaenda kuchunguza polepole ili kuonyesha kupitia nguvu za Kiroho wa Mwenyezi Mungu ni namna gani andiko hilo linavyopenda kutuambia. Unapochunguza zaidi sana wapendwa, katika Waebrania 11:1 utakuja kugundua kwamba kuna maneno makubwa tena mazito ambayo yamo.
ambayo yameongelewa, tutaenda kuyaona hapa. Jambo ambalo nitawaambia kwa muda huu, wanawaambia kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kitu cha kwanza labda mtajisikia vibaya, lakini ndio ukweli. Adamu ambaye tunajua Adamu mtu hakuwa na haja ya imani. Adamu hakuwa na haja ya imani yoyote. Lakini sisi sote ambao tuko hapa tuna haja ya imani. Kuamini kwamba Mungu yupo, aidha kuamini kitu fulani kutoka kwake Mwenyezi Mungu, tunastahili, tuna haja. Lakini Adamu ambaye ni moto hakuwa na haja ya imani. Malaika wake Mwenyezi Mungu hawana haja ya kuamini Mwenyezi Mungu. Wende itaingia vibaya, lakini tunashuka ndani ya maandiko, hiyo ni kweli. Malaika wake Mwenyezi Mungu hawana haja ya kuamini, haweza kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Maana wametuambia kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumaini, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Twende kwenye Adamu. Unapochunguza Adamu, hakuwa anatarajia aweza kutumaini kitu chochote kile, maana alikuwa na kila kitu. Maana ikiwa wewe ni mgonjwa, unaomba Mwenyezi Mungu na una imani kwamba utapona. Yeye ugonjwa haukuwa nao. Naongea hapa ni Adamu yule ambaye bado hajaanguka. Unaona? Kwa hiyo kila kitu ambacho alichokuwa nacho, alichokuwa anakipenda na alikuwa nacho. Akipenda kuona ulimwengu wa kiroho alikuwa akiuona. Hakukuwa na haja ya chochote. Kwa hiyo kuamini, mpendwa msikilizaji, ikiwa unaamini kwamba leo utakula chakula, aidha utapata chakula kwa mradhi. Aidha kuna mtu ambaye atakuja kupatia kalamu, kwamba naamini leo, nina imani kwamba leo kutakuja mtu ambaye atakuja kunipatia kalamu. Hiyo ni imani ambayo umeweka. Sasa wakati yule mtu amekuletea kweli kweli hiyo kalamu, je, baada ya kuiona hiyo kalamu una haja tena ya kuamini kwamba kuna mtu ambaye atakuja kupatia tena kalamu? Si tayari umeshaamini na umekiona kile kitu. Kwa hiyo mwisho wa imani ni kuona kile kitu, basi imani inatoka kwa kile kitu ambacho ulikuwa unaamini. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kwa Adamu, yeye hakuwa na haja ya kuamini kitu fulani, maana alikuwa navyo kila kitu, alikuwa anakiona. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kuamini ni kupata kitu ambacho bado haujakuwa nacho. Na wakati unapokipata, pup, imani kuhusiana na hicho kitu imetoka. Na ndio maana hata watu wote ambao tunaamini Mwenyezi Mungu, tunaamini, tunapenda kwenda, sijui watu wanaamini Mungu, wanapenda kuingia katika paradiso. Unafanya kila kitu ambacho kinastahili ili kwamba upate ufalme wa mbinguni. Sasa unapoingia kwenye ufalme wa Mungu, una haja tena ya kuamini kitu kingine? Hapana. Hapo hivyo mwisho wa imani umekoma. Kwa hiyo imani ni kuamini kitu ambacho haujakiona, lakini unaamini kwamba kipo, aidha kitakuja. Kwa hiyo hilo ndio imani. Nimesema Adamu hakuwa na haja kwa sababu sisi tuna imani na sisi tuna haja. Kwa mfano, tuna haja ya kuponyeshwa, tuna magonjwa, sisi tuna njaa, tunatafuta kazi, sisi tunatamani kuokolewa. Hayo yote ni mambo ambayo sisi kama vile wanadamu tunahitaji zaidi sana. Kwa hiyo tunahitaji imani, tuwe na imani kwa hayo mambo yote ili yapate kutimia. Lakini walio wengi ambao tunahitaji, tunahesabia wakina moto Adamu hakuwa na haja hiyo, hana haja ya imani kuhusiana na hayo mambo, ni yetu sisi zaidi sana, maana hatuna. Kwa hiyo Adamu hakuwa anatumaini kitu chochote. Hakuwa anatumaini kitu chochote. Huyo alikuwa ni Adamu wa kabla hajaanguka, lakini wakati alipoanguka, hapo sasa ndipo alipotakiwa kabisa kuamini. Baada ya kuanguka alitakiwa pia kuamini. Wapendwa, napenda kuambia kwamba kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu kwamba kuamini Mwenyezi Mungu na kujua kwamba Mwenyezi Mungu yupo ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Kuamini kwamba Mungu yupo na kuamini kwamba kuamini kwamba Mungu yupo na kujua kwamba Mungu yupo ni vitu viwili tofauti. Kuamini na kujua ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yule anayejua kwamba Mungu yupo atakuwa kila wakati juu ya yule mtu anayeamini kwamba Mungu yupo. Maana yule anayeamini hajamuona, lakini yule anayejua kwamba Mungu yupo, yuyu anamjua, anamuona. Na ninaposema mtu anamuona Mungu, msifikiri kwamba mtu anaweza kumuona Mungu namna hii, Lakini kupitia nguvu, uweza wake Mwenyezi Mungu unaweza ukaona, unajua kwamba Mungu yupo. Kujua Mungu yupo ni tofauti na kuamini kwamba Mungu yupo. Unaamini Mungu yupo kwa sababu unafunzwa kwamba Mungu yupo. Lakini wakati unapojua kwamba Mungu yupo, ina maana kwamba kuna vitu ambavyo umeviona vinavyokuonyesha kwelikweli kwamba Mungu yupo. Ni vitu viwili tofauti, mpendwa msikilizaji. Kitabu cha Yakobo ndio maana kinasema sura yake ya 2 mstari wa 19 kwamba je, wewe waamini kwamba yuko Mungu mmoja? Watenda vema. Kwa hiyo ikiwa unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, unafanya vizuri. Kwa nini? Lakini hata pepo huamini hilo, kwa sababu hata mapepo ya shetani ya ibilisi inaamini kwamba Mungu ni huyu, ni mmoja. Hawako wawili za watatu, hapana. Utatu Mtakatifu hata mapepo hayatambui. Kwa hiyo hata mapepo yanajua kwamba Mungu ni huyu, ni mmoja. Kwa hiyo wewe unapoamini, pepo nayo inaamini, lakini pepo inatetemeka, wewe hautetemeki. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo kuamini, mpendwa, ni tofauti na kujua. Sijui kama inaeleweka. Sasa ni namna gani pepo zinajua namna gani, zinaamini kwamba Mungu yuko namna gani? Kwa sababu zilifunzwa pia. Mapepo nayo yalifunzwa. Na kuna watu wengine ambao wanafikiri kwamba mapepo aiza mademon ambao wanaita mademon huenda ni malaika za shetani wakati walipoanguka wakawa mapepo aiza. No, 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 no. Kuna tofauti kati ya malaika za shetani na mapepo ya kishetani. Mapepo ni wana wa shetani ambao ni wana waliozaliwa kwa ule muungano ambao tunajua jua wa malaika za shetani ni wanawake za malaika wa shetani na viumbe vya sijui na wanyama na vingine, ndipo mademon ilizaliwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo watu wasiwadanganye kwamba labda ni shetani wakati alipoanguka na malaika zake wakageuka kuwa nani mademon. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 mstari wa 6 inasema hivi: basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hawakuisha. Kwa nini? Kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yuko na kwamba huwatuza wale wanaomtafuta. Wapendwa, maandiko yanasema kwamba hakuna mtu awezaye kutenda mapenzi ya Baba bila imani. Hapa wanaongelea wanadamu baada ya kuanguka. Maana msije mkasema, mbona imani umesema kwamba Adamu hakuwa na haja ya nini? No. Hapa wanaongea mwanadamu aza wanadamu ni baada ya kuanguka. Kwa hiyo jueni pia kwamba kuamini Mwenyezi Mungu ni kuwa na imani. Maana bila imani huwezi kuamini Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo mapepo yanamwamini Mwenyezi Mungu, lakini hayafanyi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ukiwa na uaminifu ina maana kwamba uko na imani. Uaminifu ni imani. Unaamini, imani inazaliwa. Na tutaonyesha ni namna gani imani inavyozaliwa. Naamini kwamba nyote ndugu zangu mnaoamini muda huu, aidha walioanza tangu awali na muda huu mnasikiliza, mnaamini kwa sababu mlifundishwa. Mlifundishwa kwamba kuna Mungu, kuna kiumbe ambacho kiliumba kila kitu ambacho tunachokiona na yale mambo yasiyoonekana. Tulifundishwa na wazee wetu, tulifundishwa na baba zetu, aza mama zetu. Sote tulifunzwa. Na baada ya kufunzwa moja kwa moja tukayaamini yale tuliyofundishwa. Na baada ya kuyaamini moja kwa moja imani likazaliwa. Hizo ndio hatua, ni asili, ni namna gani imani la mtu linavyokuja. Wazee wetu aza baba, mama walinifunza kwamba unajua, ikiwa sisi tupo, kuna Mungu ambaye aliumba vyote unavyoviona. Aha. Baada ya kufunzwa nikaamini yale niliyoyafunzwa. Na baada ya kuamini hapo moja kwa moja, kusema tu kuamini tu pap, na imani linazaliwa hapo hapo kwa kile ambacho umefunzwa. Hiyo ndio chimbuko na chanzo na mwanzo wa imani. Sasa swali ambalo napenda kuwapatia ninyi ndugu zangu mnanisikiliza, je, imani mulilo nalo Imani mulilolipokea nyinyi, je, ni la kweli? Hilo ndio swali ambalo linabaki. Maana wakati unapofundishwa unaamini, imani inazaliwa. Sasa unatakiwa kuulizwa, je, lile imani aidha yale mafundisho uliyofunzwa, je, yalikuwa ni mafundisho sahihi, ili kwamba imani ambalo ulilo nalo liwe sahihi pia. Kwa hiyo tunatakiwa kuchunguza sasa ikiwa yale tuliyofunzwa ni kweli aidha la. Na ikiwa si kweli, imani lako ujue kwamba ni la uongo. Yaani ni imani ambalo halina mazao yoyote. Sijui kama inaeleweka. Tunaenda polepole. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba imani, kuanza imani kuna vipengele. Ili imani liwepo kuna vipengele ambavyo vipo. Nimesema kwanza, ili imani lije, unaanza kwanza na mafundisho. Yaani unafunzwa mafundisho. Na hapa tunasema mafundisho ndilo neno lake Mwenyezi Mungu, neno la kweli. Na baada ya mafundisho kuna kuja kile kitu tunachoita kuamini. Yaani maana yake unaamini yale mafundisho uliofundishwa tayari unayamini. Na baada ya kuamini yale mafundisho ambayo ni ya kweli uliyoyapokea, moja kwa moja imani lako linazaliwa. Na hilo imani litakuwa imani la kweli, maana mafundisho uliyoyapokea ni ya kweli. Kwa hiyo kama jinsi nilivyowaambia ni kwamba hata pepo pia zilifunzwa ili kujua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Pepo nazo pia zilifunzwa kwamba kuna mtu, kuna Mungu, kama sio mtu, kuna Mungu mmoja katika ulimwengu. Zikaamini, maana zilifunzwa pia. Kwa hiyo ili kuamini kitu unatakiwa kujuelewa na kujua kwamba lazima kwanza ufundishwe hicho kitu ili ukiamini. Maana bila kusikia neno aza nini huwezi kuamini chochote. Lazima ufundishwe, usikie na ukubali. Tunaposema kukubali ni kuamini. Ni unapoamini imani inazaliwa. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 42 mstari wa 5 nasema, kweli nilikuwa nimesikia habari zako kwa masikio tu, lakini sasa na kuona kwa macho yangu mwenyewe. Wakati Ayubu anaposema hapa hivi, ni kweli sio kwamba wamemuona Mungu kwa macho, lakini ni kutokana sasa na yale, kwa sababu wakati unaposikia kitu, unaambiwa kitu fulani kama vile mtoto, unafundishwa na unaamini, lakini haujaelewa zaidi sana kwa nini unaamini kitu gani zaidi sana. Lakini wakati unapoendelea katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, unaanza sasa kuona mambo mengine ambayo ni ya kiroho na kusema oh, njoo ya, oh, nilisi, oh, okay. Unaona? Sasa sio kwamba kumuona Mungu, lakini ni kuona ule uwepo, aidha uweza wa yale mambo ambayo aliyoyapokea, aliyoyasikia. Kwa hiyo hata Ayubu naye pia alifunzwa Mungu, alionyeshwa kwamba kuna Mungu na yeye pia akaamini. Ndivyo anavyosema. Walio wengi ni wengi waliofunzwa. Sisi sote wale wote mnaoita kwamba ni mitume ambao walikuwepo, wanafunzi wa Kristo wote nao pia walifunzwa kwamba kuna Mungu, wakapewa mafundisho, nao pia wakaamini. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba wale wote wanaojua kwamba Mungu yupo, wao watakuwa juu zaidi kuliko wale watu wanaoamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 mstari wa 7 inasema, kwa imani Nuhu alionywa na Mungu juu ya mambo ya baadaye ambayo hayakuwa yameonekana bado. Ana imani hivyo. Alimtii Mungu akajenga ile safina ambamo aliokolewa yeye pamoja na jamaa yake. Kutokana na hayo ulimwengu ulihukumiwa. Naye Nuhu akapokea uadilifu unaotokana na imani. Maandiko yanapenda kuonyesha kwamba pia Nuhu aliamini Mwenyezi Mungu, maana alipewa na yeye pia mafundisho, alifundishwa akaamini. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unaweza ukakiamini bila kupitia kwenye mafundisho, aweza kuambiwa, kuelezwa na wewe kuamini kile ambacho umeambiwa. Lazima kupite kwanza mafundisho ili uende ukaamini. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 11 inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia. Ndivyo nilivyosema. Imani, chanzo ya imani mpendwa, wasikudanganye, ni kusikia kwanza. Ndio chanzo cha imani. Huko ndio kunatoka imani. Unaanza kwanza kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hii tafsiri inasema kwamba na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hawakutafsiri vizuri. Hii tafsiri hawakutafsiri vizuri. Kwa nini? Wanasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia. Ni vizuri. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hapana, sio neno la Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 16, Kristo anasema hapo Kristo akawajibu, mafundisho ninayofundisha si yangu, bali ni yake yeye aliyenituma. Yohana sura yake 14 mstari wa 24 inasema, asiyenipenda hashiki maneno yangu, na neno mlilosikia si langu, bali ni lake Baba aliyenituma. Kwa hiyo kitabu cha Warumi sura yake ya 10 mstari wa 17 inapenda kusema kwamba hivyo basi imani inatokana na kusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Mungu. Hapo tumeweka kila kitu nafasi yake, maana Kristo alipewa neno na Mwenyezi Mungu. Na tunaposema ni neno la Mwenyezi Mungu, na ni Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Wapendwa, naamini kwamba na nyinyi na sisi sote ambao tuko hapa tulifunzwa Mwenyezi Mungu kupitia kitabu fulani, kitabu cha dini. Tukafunzwa Mwenyezi Mungu, tukaelezwa hadithi, tukaambiwa kila kitu, tukaamini, tukakubali. Nanyi pia ndugu zangu mukakubali, mkaamini hilo neno ambalo limo ndani ya hicho kitabu ambacho mlipewa. Sasa na mimi naongelea hapa kama vile mtoto wa kijana ambaye alikuzwa katika Ukristo. Tunaenda kwenye Ukristo, tunaenda kwenye Biblia. Kwa hiyo tutaenda kuangalia na tutaenda kuchunguza kidogo tu ikiwa imani ambalo sisi sote tulilipata lililotokea katika ile tunayoita, kile kitabu tunachoita Biblia, ikiwa linaegemea kwenye neno la kweli la Mwenyezi Mungu au hapana. Maana kipindi ambacho nilitoa kiliumiza watu walio wengi zaidi sana. Biblia si neno la Mungu. Lakini ni hiyo Biblia ambayo tuliopokea, ndio kuna mambo ambayo mengine tunayaona na tunajiuliza kwa nini haya mambo yanapatikana humo. Lakini unaposema kwamba ndani ya Biblia kuna makosa na vingine, walio wengi ambao ni ndugu zangu walio wengi ambao wanasikiliza wananitusi, wanasema kwamba Biblia ni neno la Mungu, kwa hiyo hakuna kosa. Kwa hiyo ikiwa Biblia ni neno la Mungu hakuna kosa, ina maana kwamba yale mlioyapata kutoka ndani ya Biblia ndilo yaliyojenga imani lenu. Kwa hiyo yote yaliyo mule kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, yote yale ambayo mlifunzwa ni hayo ndiyo yaliyosababisha mnakuwa na imani. Sasa ikiwa yale ambayo mmefunzwa sio ya kweli, je, imani lenu litakuwa liko wapi? Tutaenda kwanza kuchunguza kidogo ili kuangalia kweli kweli nyinyi mnaosema kwamba Biblia si ni neno la Mungu. Sasa tuangalie kwanza ili andiko katika kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 mstari wa 27 ambayo inasema hivi: kwa imani Musa alihama kutoka nchi ya Misri bila kuogopa hasira ya mfalme, na wala hakurudi nyuma, kwani alikuwa kama mtu aliyemwona yule Mungu asiyeonekana. Unaona? Kwanza hapa kuna ufunuo mwingine kidogo ambao wanasema kwamba kwani alikuwa kama mtu aliyemwona yule Mungu asiyeonekana, kwa sababu kuna Mungu asiyeonekana. Mungu haonekani. Kwa hiyo yale yote ambao wanaosema kwamba Musa ameona Mungu, alimuona mgongo na vingine, siwezi nikarudia huko. Tayari hapa kitabu cha Waebrania 11:27, nyote ndugu zangu ambao mnajiita Wakristo mliamini haya mafundisho, maana mnasema neno la Mwenyezi Mungu ni kweli na Biblia ni neno la Mungu, ndivyo mnavyosema.
Na wakati unaposoma Waebrania 11:27 mnakubali kwamba kweli kweli Musa alitoka huko Misri akakimbia, lakini hakukimbia, alihamia bila kuogopa hasira ya mfalme na wala hakurudi nyuma. Yaani alitoka Misri akaenda bila kukimbia hasira ya mfalme. Mkafunzwa na mkasema huo ndio kweli. Imani lenu likahota pale pale. Lakini kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 14 hadi 15 inaniambia tofauti na hii historia. Inaniambia hivi, naye akamjibu. Ni historia ya namna gani? Tunajua kwamba Musa alikuta Misri mmoja wakigombana, sijui wanasozana na Mwebrania kwa mujibu wa Biblia. Musa akaingia kati akamuua yule Misri. Kesho yake akakuta tena Waebrania wawili wanapigana, wanalumbana, Waisraeli wawili wanalumbana. Yeye akapenda kuingilia kati ili kuwaamua. Mmoja aweza akamuuliza, sasa wewe ndio umekuja kuwa muamuzi wetu? Unapenda utuue kama jinsi ulivyomuua yule nani Misri? Ndio hapa ambapo tumesoma Kutoka 2:14-15, naye akamjibu, nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi wetu? Je, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Hivyo Musa, sikiliza vizuri, sio mimi, ndivyo maandiko yanavyosema. Hivyo Musa aliogopa na kufikiri, bila shaka jambo hili limejulikana. Naye Farao aliposikia juu ya tukio hilo, akakusudia kumuua Musa, lakini Musa alikimbia Farao akaenda kukaa katika nchi ya Midiani. Tayari mumeona tofauti wa Waebrania 11:27 inasema kwamba kwa imani Musa alihama kutoka nchi ya Misri bila kuogopa hasira ya mfalme. Lakini Kutoka 2:14-15 inasema kwamba Musa aliogopa na kufikiri bila shaka jambo hili limejulikana. Limejulikana kwa nani? Kwa mfalme. Naye Farao aliposikia, na kweli aliposikia juu ya tukio hilo, akakusudia kumua Musa. Lakini Musa alifanya nini? Alikimbia Farao akaenda kukaa katika nchi ya Midiani. Je, Kutoka anatuambia kwamba Musa alikimbia mfalme bila kuogopa? Lakini Waebrania 11:27 inasema kwamba ya alitoka kule hakuogopa. Kutoka ananiambia kwamba alikimbia, aliogopa mfalme akakimbia Midiani. Sasa swali ambalo nakuuliza wewe ndugu yangu, ni wapi imani lako linasimamia? Kwenye Waebrania 11:27 aidha kwenye Kutoka 2:14-15? Na ikiwa ukisema kwamba sio jambo la ajabu ajabu, ina maana kwamba imani lako pia linaegemea katika uongo. Kwa hiyo ni nini ambacho mnaamini kwa haya maandiko mawili? Maana Waebrania lazima watakuwa wameitoa katika Kutoka 2. Maana Waebrania ingekuwa ni kopi ambayo imetoka kwenye Kutoka 2:14-15. Sasa kwa nini Waebrania 11:27 aseme kwamba alikimbia bila woga, na wakati Kutoka 2:14-15 inatuambia kwamba aliogopa mfalme kweli kweli akakimbia? Kwa hiyo imani lenu wapendwa liko wapi? Kwa hiyo moja kwa moja tunakuja kuona kwamba imani iliko katika uongo, maana tayari haya mambo yote, kwa sababu mnasema Biblia ni neno la Mungu, yote mnayameza, si ndio? Mnayakubali. Sasa mnakubali nini? Kwa hiyo mnakubali uongo na ukweli humo ndani. Na wakati ninapowaambia kwamba Biblia si neno la Mungu, bali ndani ya Biblia kuna neno la Mungu. Hivyo ndivyo ninavyosema kila wakati. Lakini watu hawanielewi. Biblia si neno la Mungu, lakini ndani ya Biblia kuna neno la Mungu. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa sababu nikisema kwamba Biblia yote ni neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu haliwezi kaenea ndani ya Biblia aweza kwa kitu ambacho kimeumbwa na mwanadamu. Maana ni neno la Mungu ndilo lililoumba kila kitu. Sasa kitu ambacho kimeumba kila kitu kitaenea tena kwa kitu ambacho kimeumbwa? Haiwezekani. Twende pamoja. Kweli wapendwa, Mwenyezi Mungu ni mzuri. Kwa hiyo mmekuja kufundishwa Mungu. Mlifunzwa Mungu.
ndani ya Biblia, lakini Mungu mliyefunzwa ni Mungu wa uongo. Mlifundishwa, mlionyeshwa Mungu ambaye si Mungu wa kweli. Kwa hiyo imani liko kwenye zero, tuseme moja kwa moja. Tuingie katika ulimwengu wa kiroho sasa kidogo, tuonyeshe ni namna gani mambo ya imani yanavyopitika, yanavyotendeka. Maana tukiongelea zaidi sana kimwili hatuwezi tukafafanua vizuri zaidi sana. Tuingie kwenye hali sasa ya kiroho. Ili Mungu sasa tusaidie roho wake ili tuende kufafanua yale ambayo anapenda kuambia. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi 8. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi 8 nasema, Kristo alipokuwa anaingia Kapernaum, jemadari, kuna tafsiri nyingine nasema akida, jemadari mmoja alimwendea akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupohodha na anaumwa sana. Kristo akamwambia, nitakuja kumponya. Huyo jemadari akamwambia, Bwana, sistahili uingie nyumbani mwangu, lakini sema neno. Lakini sema neno na mtumishi wangu atapona. Wapendwa, walio wengi walisoma andiko hili. Walio wengi wamesoma zaidi sana bila kuelewa kitu chochote ambacho kinatajwa, ambacho kinaongelewa zaidi sana kwenye andiko hili. Kwa hiyo mtaenda kujua kwa nini Kristo alishangazwa, alistaajabu zaidi sana na maneno ya huyo anayeitwa akida aidha jemadari. Mtaenda kujua na kutambua ni kitu gani ambacho kilipitika katika ulimwengu wa kiroho. Wapendwa wasikilizaji, tunashuka na maandiko. Mathayo sura ya 8, tunashuka mstari wake wa 9 ambaye inasema, maana huyu anayesema maana ni yule jemadari, ni yule akida. Anaendelea kusema, maana hata mimi, yeye nani? Yeye jemadari, niliye mtu chini ya mamlaka ya wengine, ninao askari chini yangu. Namwambia mmoja nenda, naye huenda, na mwingine njoo, naye huja, na mtumishi wangu fanya kitu hiki, naye hufanya. Tusimame kwanza hapa, alafu tuingie ndani. Jemadari yeye amesema, amemwambia Kristo kwamba kuna mtumishi wake ambaye ni mgonjwa, anatamani apone. Kristo akasema kwamba mimi nitakuja, lakini yeye akasema hapana baba, wewe hustahili hata kuja. Lakini angalia sasa, kwa nini aanze kuongea haya maneno ambayo anaongea katika Mathayo 8:9? Maana hata mimi niliye mtu chini ya mamlaka ya wengine, ninao askari chini yangu. Sasa kuna umuhimu gani ya kuongea haya mambo kwa Kristo? Lakini walio wengi hawawezi wakaelewa, ila tutaingia ndani ya maandiko. Wapendwa, wakati ujemedari huyo akida alipokuwa akiongea, aliongea kuhusu yeye kwanza binafsi na kumuhusu Kristo pia moja kwa moja. Yaani alijichukua yeye kama vile mtu wa kimwili na Kristo kiroho. Na tutaanza sasa kuchambua jinsi alivyokuwa akiongea na maana zaidi sana ya haya mambo aliyoyaongea. Na ndio maana Kristo alishangaa zaidi sana maneno ambayo huyu akida aliyoyaongea, maana ya amejuaje haya yote? Jemadari ameanza kusema kwamba yeye anao watumishi wake, ndivyo anavyosema. Na tunajua sisi pia Kristo pia ana watumishi wake, na watumishi wa Kristo ni malaika zake. Tuko kiroho Kristo na jemadari tuko naye kimwili. Jemadari anasema kwamba yeye akiambia watumishi wake fanya hiki, nao wanafanya hivyo hivyo. Na tunajua pia Kristo akiambia watumishi wake ambao ni malaika kwamba fanyeni hiki, nao huwa wanafanya hivyo. Sijui kama inaeleweka wapendwa. Sasa sikilizeni kwa nini na kwa makini wapi imani inatokea, wapendwa wasikilizaji. Jemadari yeye anasema kwamba yuko chini ya mamlaka ya wakuu wake. Tunajua hata Kristo pia yuko chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, ya Baba. Hilo inajulikana. Sasa jemadari anasema kwamba nikimwambia mmoja nenda, naye anaenda. Nikimwambia mwingine njoo, naye huja. Maana yake ni nini? Mmoja na mwingine sio tena watumishi wa huyo jemadari, hapana. Kwa nini? Kwa sababu unapoendelea vizuri anakuambia na nikimwambia mtumishi wangu njoo. Ni nini sasa? Ninaposema, wanasema mmoja Na mwingine napomwambia mmoja njoo na mwingine rudi, aza vitu vingine wanafanya ni nini zaidi sana. Hapa ni mfano sasa wa pepo zake shetani. Namna gani? Inaweza kuwa pepo za magonjwa, woga na kadhalika, mambo mengine yote ambayo mnajua kwamba ni yanayoletwa na shetani Ibilisi. Sasa yeye kama yeye na Kristo kama vile Kristo, hata kama ni pepo ya namna gani, yeye akisema kwamba hey, ndoka, hey, we rudi kule, hakuna pepo ambayo inaweza ikagoma mbele ya Kristo. Kristo akisema we toka, nenda pale, kama jinsi walivyosema. Kumbuka vizuri wakati alipokutana na yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na pepo, ilimlilia nitutupe kwenye Kristo akasema okay, ondokeni, ingieni humo. Kwa hiyo Kristo ana mamlaka, naye ndivyo anavyosema. Lakini yeye hakuishia hapo. Yeye alipenda kuonyesha Kristo na alipenda kuonyesha watu wengine kwamba mimi najua hayo mamlaka wewe unayo ya moja kwa moja kuongea na hizo pepo, toka, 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 na anaweza katoka. Lakini mimi sipendi hata hivyo hivyo, na sipendi wewe uje, maana ukiambia hata watumishi wako watafanya. Kwa hiyo Kristo akisema neno, anaweza akasema neno, anaweza akaamuru neno fulani na pepo iondoke au isiondoke, au iende fasi. Kristo anao uwezo. Ndivyo jemadari alivyoanza kuonyesha. Na anapomalizia mtumishi huyu jemadari akasema, na nikisema na mtumishi wangu fanya kitu hiki, naye hufanya. Yaani jemadari alielewa kwamba watumishi wa Kristo kama jinsi tulivyoona ni malaika zake Mwenyezi Mungu, ni malaika zake Kristo. Maana Kristo ana malaika zake pia. Ndio maana alimwambia Kristo, wewe hauna haja ya kuja nyumbani kwangu, hauna haja. Wewe uongee neno moja tu, maana mimi najua kitakachotokea. Hauna haja ya kutoka hapa uende kule nini. No, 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 no. Hauna haja. Ukisema neno fulani moja tu lenye utasema moja kwa moja, malaika ambao wanahusu mambo ya uponyaji, wanahusu walio pale kwa ajili ya mambo ya uponyaji, watatoka pale moja kwa moja na kwenda kufanya hiyo kazi ambayo wewe utaenda utawatuma. Kwa sababu wafanyakazi wa Kristo ambao ni malaika zake Kristo, wakati Kristo alipokuwa pale, malaika zake wako kiroho, na anaposema neno ni neno la kiroho, malaika wanatimiza hivyo kiroho, wanaenda moja kwa moja na kwenda kumponya huyo mtumishi ambaye alikuwa anaumwa. Tunashuka kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 10 nasema, Kristo aliposikia hayo. Na ndio maana watu wanafikiri kwamba Kristo wanasema hivi. Baada ya kujua nyote wapendwa ambao mlikuwa bado hamjajua ni kwa nini Kristo alistaajabia zaidi sana maneno aliyoongea huyu mtumishi, huyu nani jemadari. Kristo aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia watu waliokuwa wanamfuata, kweli nawaambia. Mtu anaposema kweli, ndugu zangu, yani kimemgusa. Kweli nawaambieni, sijapata kumuona mtu yeyote katika Israeli mwenye imani kama hii. Sasa watu wanafikiri labda anasema kwamba oh, Kristo wewe usiende, wewe sema tu neno fulani atana. Kwa sababu alijua mambo ya kiroho. Huyu mtu jemadari alielewa, alikuwa katika ulimwengu wa kiroho. Anaongea kama vile mwanadamu wa kimwili, lakini yuko katika kiroho. Ameona mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Ni namna gani uponywaji unavyofanywa katika ulimwengu wa kiroho. Alielewa hicho. Alielewa mafundisho ya kweli, akaamini. Kristo, hauna haja ya kutoa miguu yako hapa uende kwangu, wewe nena tu. Ukinena kazi itafanyika. Maana najua yale yanayotendeka katika ulimwengu. Maana huyu jemadari aliamini na akaelewa kwamba hivyo ndivyo mambo yanavyotendeka. Kwa hiyo imani ya huyo jemadari, wapendwa wasikilizaji, ilikuwa ya ajabu. Ilikuwa imani ambayo ilisababisha Kristo wow, abaki na kusema maana imani ambayo jemadari alikuwa nalo ilikuwa imani la asili, halina itilafu, halina hata chokochoko, na imani la kweli.
Hakuwa na wasiwasi kwanza. Ndio maana kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 19 hadi 20 nasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, ndio Mwenyezi Mungu, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo huyo jemadari alielewa hilo. Maana Mwenyezi Mungu anapomponya mtu ni lazima kwanza umlilie Mwenyezi Mungu, umwamini Mwenyezi Mungu, uamini neno lake. Unamlilia Mwenyezi Mungu, na hapo anatuma neno lake ili kuwaponya. Na hilo ndio jambo ambalo jemadari alielewa kwamba Mungu huwa anafanya hivyo. Kwa hiyo nikiongea kwa Kristo, yeye akinena neno tu litatendeka, litafanyika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, wapendwa, anapotuma neno lake katika jambo la uponyaji, neno hilo huwa linaambatana na nini? Kitabu cha Ayubu sura yake ya 33 mstari wa 22 hadi 24 nasema, yuko karibu sana kuingia kaburini, na maisha yake karibu na wale waletao kifo. Lakini malaika akiwapo karibu naye, mmoja kati ya maelfu ya watetezi wa Mungu, ili kumwonyesha lililo jema la kufanya, akamwonea huruma na kumwambia Mungu, mwokoa asiingie shimoni, ninayo fidia kwa ajili yake. Wapendwa, nyinyi mnaopenda miujiza, kwa sababu wakati huu watu wanapenda miujiza sana. Yule ambaye hafanyi miujiza si mtu wa Mungu, ndiyo wakati huu, na ndio maana watu wanaendelea kuingia katika matatizo. Nakwambia mpendwa, miujiza mnayoyapata, hizo mnayopenda kupata, unaweza ukapata muujiza wa namna gani na wewe ujue neno la Mwenyezi Mungu? Muujiza wa kwanza katika maisha ya mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu ni kujua kwanza neno la kweli la Mwenyezi Mungu. Ndio muujiza wa kwanza. Hayo mnayoyapata, mnayosikia ni muujiza wa kwanza kutokea. Kujua neno lake Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio chanzo cha kila kitu. Na nyinyi mnaopenda miujiza, kuona miujiza inatendeka, lazima kwanza uamini kwanza neno la kweli lake Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, utoke katika shaka lolote lile ambalo uko nalo kuhusiana na mafundisho ambayo umeyapata, ambayo ni ya kweli. Maana hata jemedari yule hakukuwa na shaka lolote. Wakati anapoongea alikuwa anajua ni nini anachokiongea. Hakuwa na wasiwasi, alikuwa anajua kwa wewe ukiongea wewe ongea tu, kila kitu kitatimia. Na tumesoma katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 33 22 24 kwamba mtu anapokuwa mgonjwa, mpendwa msikilizaji, yani kuna mapepo za shetani ambazo zinamzingira, ambazo zinamsumbua, zinamshika. Lakini unakwambia kwanza pembeni, hata kama wewe unaumwa, unagonjwa, pepo zinaku pembeni kuko malaika wake Mwenyezi Mungu ambaye ni mlinzi wako, ambaye yuko pale kwa ajili ya kufukuza hayo mapepo yanayokuvamia, yanayokushika. Lakini huyu malaika kuna mara haingilii, kuna mara anajiachia, kuna mara anaona, lakini hafanyi chochote. Kwa nini? Kwa sababu katika kipindi hicho hupo katika uongo. Kwa sababu katika kipindi hicho huko katika dhambi. Ndio maana malaika anajiachilia, anaangalia, unakoma hapo hapo. Kwa hiyo ili malaika wako ambaye ni mlinzi aingilie kati, mpendwa unanisikiliza, wewe unayopenda Mwenyezi Mungu, wewe unayeamini neno la kweli la Mwenyezi Mungu, jua kwamba tayari Mwenyezi Mungu amekuwekea malaika wake pamoja, ambaye anakulinda, anakuongoza zaidi. Na ili malaika wako ambaye ni mlinzi aingilie kati katika matatizo unayoyapata kutoka kwenye ulimwengu wa giza, lazima kwanza uamini neno lake Mwenyezi Mungu, utoke tena kwa yale ambayo umeyafanya, utoke katika wasiwasi, utoke katika dhambi ulio nayo, Kwa sababu mpendwa, kama jinsi nilivyokuambia, kila mtu ambaye anaamini Mwenyezi Mungu huwa anapewa malaika wa kumlinda. Sasa ni sisi wenyewe ndio tunaompatia malaika wetu nguvu za kufanya, na muelewe vizuri, sijasema kwamba malaika hana nguvu, lakini sisi kwa matendo ambayo tunayoyafanya ndio yanayosababisha malaika atutetee aidha asitutetee. Maana atatutetea wakati sisi tunapoonewa, lakini hatatutetea ikiwa sisi wenyewe tumejionea sisi wenyewe. Yani tunafanya mambo na sisi tunajua kwamba hiki ni kosa, yeye hawezi akafanya hivyo. Kwa hiyo ni kama kwa namna moja ni kama sisi ndio tunampatia nguvu yeye kutufanyia kitu ambacho ni cha muhimu, yani kututetea. Ni kama sisi ndio tunampatia nguvu, lakini nguvu anayo. Sijui kama unaelewa hilo. Kwa hiyo ukianza kufanya mambo ambayo ni ya hovyo, huko kushoto, huko kulia, hauko baridi, hauko joto, haujulikani uko wapi, ukisikia huyu anaongea, oh, huyu ndio wa kweli, ukitoka huko, oh, unasikia haya mafundisho, oh, mazuri kidogo, aende kule wa shetani. Hata malaika pia ambaye ni wa Mwenyezi Mungu, ukiingia, umeshaingia katika hiyo vuguvugu, haujui uko wapi, uko wapi. Atakuangalia tu. Atakuangalia na utapata matatizo kweli kweli, na unaweza ukamalizika, unakufa, kwa sababu wakati unapomwasi Mwenyezi Mungu, hicho ni kifo cha kwanza, unakufa. Kwa Mungu haujulikani tena. Kwa sababu kimwili utakuja kumalizika tu, lakini tayari kifo kwa Mungu, ukimwasi tu Mwenyezi Mungu kwake tayari umeshakufa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo malaika ambaye ni mlinzi anaweza kaona, anaona yote ambaye yanatendeka, lakini hawezi kaingilia kati ikiwa kweli kweli uko katika dhambi. Hata ingilia, ataona tu kila kitu. Lakini wakati utakapomtukuza Mwenyezi Mungu, wakati utakapo tubu, aweza kutafuta tena njia yake Mwenyezi Mungu, na kuambia mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, sikiliza makini, uwe makini zaidi unaporudi moja kwa moja kwa Mungu. Hata kuwepo miliati na miliati ya mapepo, ni katika nusu sekundi kila kitu kitakuwa kimeshasambaratishwa na yule malaika wako mlinzi. Kila kitu kimemalizika. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni wewe unayempa nguvu malaika wako mlinzi ili kukufanyia kazi. Tunaweza tukasema aidha kutokufanyia kazi, ni wewe mwenyewe kwa jinsi unavyoendelea kutokana na matendo yako. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 12 mstari wa 7 inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kumradhi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ambaye ni malaika wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupitia kiasi. Wapendwa, huyo alikuwa ni Paulo. Paulo alikuwa anapigwa makofi na shetani, na malaika wa shetani. Maana kuna kitu ambacho kilimuingia Paulo wakati fulani, majivuno. Anaanza kujiona ya mimi niko na ufunuo ambao nimepewa na Kristo na vingine. Sasa shetani aliona hivyo. Kwa sababu ya kutokuwa na majivuno zaidi sana, ulitakiwa malaika wa shetani aanze kumbwagiza kabisa vibao ili amke. Unaona? Sasa je, wakati Paulo alipokuwa akipigwa na huyo malaika wa shetani, hivi mnafikiri kwamba Paulo hakuwa na Roho Mtakatifu? Na je, huyo malaika wake mlinzi hakukuwepo? Sasa kwa nini hakuwa anaingilia? Hakuwa anaingilia kwa sababu Paulo alikuwa tayari ameshafungua mlango wa majivuno na yeye hawezi akafanya hivyo. Kwa hiyo wapendwa, ni sisi ndio tunaopatia malaika nguvu zaidi ya kututetea, aidha hapana, kutokana na matendo tunayoyafanya. Wapendwa, nafikiri hilo linaeleweka. Kwa hiyo kwa kumalizia, ni kupenda kuwaonyesha kwamba ili kuwa na imani nzuri unatakiwa kwanza kusikiliza mafundisho ambayo ni mazuri,